Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills. Kama kawaida yetu, tunakufundisha mambo mbalimbali katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu na endelea kuangalia posti zetu ambazo tunakuwekea kila siku kwenye YouTube chaneli yetu. Hii ni T4B Skills, chaneli ambayo inakufundisha mambo mbalimbali. Leo kama kawaida yetu tuko katika tovuti ya Alibaba. Nataka nikufundishe ni jinsi gani ya kutafuta bidhaa kupitia picha kwenye Alibaba. Inawezekana una picha mkononi. Sasa unataka ujue ni jinsi gani ya kutafuta bidhaa kwa kuangalia kwa kutumia picha, yani kwa kupitia picha. Mfano una kiatu ambacho unataka kununua na unataka ununue ila hujui jina ya kile kiatu, lakini unajua kwamba kwenye tovuti ya Alibaba kuna uwezekano kikapatikana. Sasa unafanyaje kununua hiyo bidhaa? Sasa leo ndio nilikuwa nataka ujiunge na sisi ili ni kufundisha hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza ukafanya na nini kikitokea unaweza ukakifanya. So ikiwa kwamba unatafuta bidhaa katika kutumia picha, ni kwamba ikiwa kwamba kuna simu au kompyuta yako, ni njia rahisi sana. So unaweza ukaja kuangalia hapa kwenye eneo ya search what you looking for, na hapa unaweza ukaona picha, lakini ukitaka kwa maandishi, mfano unataka kama labda ni zile bidhaa unasema, unaweza kusema blender mfano oh, sorry, unaweza kusema kwa mfano blender na ukasearch. So nimekosea kitu kimoja, blender, blender, blender. Kwa mfano unaweza kusema blender, so inakuja blender hivi. So ile unaona kwamba inakuja bidhaa tofauti tofauti za blender, lakini inawezekana wewe kwamba unataka ije ile ile ya kwako, kwa sababu kuna bidhaa ambayo tayari umeshai target, umeiona sehemu, umeipenda muonekano, na ikija hivi ukusearch utakuta ni blender nyingi ambazo utashindwa kuchagua, lakini huenda na usiione. So kitu kinachotokea hapa ni kwamba tunataka sasa tufanye urahisi kwamba ni jinsi gani wewe unaweza ukaipata hii kwa njia rahisi sana, ukaipata ile picha ambayo unayo kwa njia rahisi. Kwa hiyo ni hapa kwenye search, una click search. Baada ya ku click search una upload picha yako. Mfano tukienda kama kwa mfano hii hapa au hii hapa au hii hapa, yoyote ambayo unaweza ukaichukua. Mfano tukaichukua hii hapa, let's do this one. Tukachukua hii moja hapa picha. Oh, sorry, can't found. Oh, mfano hii hapa. Oh, ndio hiyo ambayo tumechukua. One second. Kuna picha zingine ambazo unaweza ukaupload lakini zinaweza zikawepo lakini zisionekane kwa sababu hii ni teknolojia hali ya juu. Kwa hiyo hii inakuwa ni ngumu sana, yani makosa hawezi akakosa. Kwa hiyo lazima makosa yawepo. Oh, itakuwa hapa ni oh, no. One second, tuanze tena. Chop. Itakuwa ya kwangu ina tatizo, lakini nitaka nikueleze kwamba yani hiyo ndo namna tu ambayo unaweza ukiwa kwamba una simu yako kuna sehemu ya kuupload picha. So ukiwa tayari una picha tayari unaweza ukaenda ukaiupload na itakuonyesha bidhaa unayotafuta. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuonyeshe, kuna namna ya kucustomize. Kwa hiyo kuna namna ya kuongeza ile picha ionekane kwa ujumla ili uweze kuleta bidhaa ile uliyokusudia.
Kwa bahati mbaya sana kwa leo ya kwangu inaonekana kwamba ina matatizo. Karibu katika next video nitakuonyesha namna gani kwa ufasaha kabisa namna ya kuupload picha kwenye Amazon ikiwa kama ni sehemu ya kutafuta bidhaa unayotaka.